Hapa katika eneo la Ibadakuli nje kidogo ya mji wa Shinyanga imetokea ajali ya basi la aina la Najim Nisa lililokuwa linatokea Dar es Salaam kuelekea Mwanza majira ya saa 8:10 usiku, ambapo limegongana uso kwa uso na Fuso. Na katika ajali hii watu watano wamepoteza maisha hapo hapo, lakini wengine 36 wamejeruhiwa vibaya na kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga.
Sawa sawa, chanzo cha ajali hiyo ni nini, Frank Mshana?
Kwa taarifa za awali na kaimu kamanda wa polisi Nyandahu ameeleza kwamba chanzo cha ajali kilikuwa ni mwendokasi wa dereva, ambapo abiria walijaribu kumwonya mara kwa mara, lakini matokeo yake aliwajibu vibaya na kuendelea na mwendokasi. Na chanzo cha awali inasemekana kwamba ni mwendo kasi, ambapo alishindwa kulicontrol basi alipofika katika eneo lenye vivuko vyenye vinavyoonyesha kwamba kuna kupunguza mwendo, lakini pia eneo la makazi ya watu.
Mazingira ya eneo ambalo kumetokea ajali ni mazingira ya namna gani?
Kwa kweli mazingira ya eneo lililotokea ajali ni barabara imenyooka, haina kipingamizi chochote, lakini ni kwamba dereva huyu alijaribu kupishana na pikipiki ambayo ilikuwa ina overtake gari lingine ambalo liko mbele yake, lakini pia Fuso ilikuwa inakuja mbele. Kwa hiyo baada ya kushindwa kucontrol basi akagongana uso kwa uso, kwa hiyo ndio akasababisha ajali hiyo.
Kamanda ambaye kimsingi umesema ametoa taarifa ya awali kuhusiana na vifo na majeruhi ambao wametokea hapo, zaidi anazungumziaje kuhusiana na changamoto hiyo ambayo labda imetokea katika eneo hilo? Ni mara kwa mara ama ni kwa mara ya kwanza?
Katika eneo hili hata baadhi ya majirani na mashuhuda walioshuhudia wanasema eneo hili limekuwa na ajali za mara kwa mara kutokana na madereva kutotii sheria za barabarani na kutotii vibao ambavyo vinaonyesha kupunguza mwendo, na ajali huwa zinatokea mara kwa mara na sio mara ya kwanza. Na katika eneo hili pia ajali hii imetokea, hakuna kipingamizi, barabara imenyooka, lakini dereva kwa ubishi wake na kuendesha mwendokasi wakati wa usiku ndio akasababisha ajali hii ikatokea. Majeruhi hao 36 wamekimbizwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga, lakini dereva wa Fuso pamoja na Otingo aliokuwa naye walifariki papo hapo, na dereva msaidizi wa basi naye alifariki papo hapo, na abiria wengine wawili. Kwa hiyo jumla ikawa ni watu watano waliopoteza maisha hapo hapo.
Frank Mshana, ni kushukuru sana, labda kama una la zaidi, lakini ni kushukuru sana na kwa taarifa zaidi kuhusiana na majeruhi, bila shaka utatujuza zaidi katika siku hii ya leo huko ambapo wamekimbizwa katika hospitali.
Na nashukuru sana. Baada ya kutoka kwenye eneo la ajali hapa, nitawasili katika eneo la hospitali kuangalia majeruhi waliopo wanaendeleaje, na nitaendelea kuleta taarifa.